Naam.
Hilo swala nitakiwa nifuatilie mimi. Mbona nafuatilia kimya kimya bila kunijulisha mimi?
Kwa hilo baba, naomba unisamehe. Lakini kwa namna jambo lilipofikia, sikuwa na namna yote zaidi ya kufanya nilivyofanya.
Kwa hapo tulipofikia, tuiachie polisi ifanye kazi yake.
Hapana baba, ni mapema sana. Mimi nafikiri tutulie kwanza. Na kwa hapo tulipofikia sisi, mbona naona mwanga hauko mbali.
Nataka haki ya mke wangu itendeke. Naomba uifuatie hilo.
Halo?
Halo bosi, kuna jambo lakini sidhani kama linaweza likawa la muhimu.
Kitu chochote ambacho naona kina maana Dina, niambie haraka sana. Ni kitu gani hicho?
Bosi, kuna mtu nimemuona akiwa na waraka kama vile hati, ila nimejaribu kuibia jina, nimeliona la Mr. Rogers.
Ni nani huyo?
Nilikuwa ninamfuatilia mtu wangu wa karibu. Siku nzima ya leo sikuwa naelewa mienendo yake. Ndipo hapo nilipomuona.
Ngoja kwanza Dina. Una uhakika kabisa umeona ni jina la mzee?
Bila shaka, lakini sijui kabisa huyo mtu ni nani na wala anaishi wapi.
Okay. Basi fanya kitu kimoja. Chochote utakachokiona ambacho nahisi kabisa kina maana, usiache kunijulisha. Fanya hivyo, sawa eh?
Sawa bosi.
Asante.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Vipi Dani, mbona nipigie simu za lawama pasi na kuelewa sababu zake?
Kwa kuwa unaona mimi ni mzigo, sina akili ya kugundua mambo.
No, sijakuelewa. Hii ndio nia ya dhati ya wanandoa kukaribishana?
Nadhani kwa leo hii ndio njia sahihi, maana umenifanya kuwa sehemu ya furniture za humu ndani. Unapokuja na huyo Nesi Helen unaniambia nikupishe unafara.
No. Unajua kuna kipindi tunazungumza masuala ya kikazi. Na kama ningekuwa na nia ovu hivi ningeweza kuja kufanya nyumbani kwako mbele ya macho yako?
Ni kweli huwezi ukaleta uovu mbele ya macho yangu. Maana hata hapo ulipoenda kumuua yule mke wa mtu na kumuibia wale watoto, hukuleta mbele ya macho yangu. Kwa taarifa yako sasa, nimeshajua kila kitu, ijapo hukutaka kuniambia.
Ah, vipi mke wangu? Mbona huna raha? Kuna nini?
Wewe ndo unanifanya nikose raha. Hivi hauridhiki na tunachokipata hapa hadi unafanya mambo yanayokufanya ukose uhuru wako?
Mambo gani tena? Mbona sikuelewi? Umeshawahi kusikia kwamba mimi najihusisha na mambo ya ujambazi?
Mambo unayoyafanya ni sawa tu na jambazi. Tofauti zenu, wale wanatumia silaha, wewe unatumia kalamu na madaraka yako.
Mbona sikuelewi, na maana gani?
Nasikia umekomalia kuuza shamba la yule mlemavu, na sasa unapita kutafuta saini za wanakijiji waonekane wako pamoja na wewe.
Najua hiyo ni akili ya Minza na amesha kuvuruga akili yako. Hayo ni mambo ya kiofisi, niachie mimi. Mimi ni mweredi, najua ninachokifanya, wala usiwe na wasiwasi.
Lakini haki ya mtu haiporwi kirahisi, na kama mambo hayako sawa, achana nayo mume wangu.
Hebu achana na watu wenye fikira zenye utapiamlo wa akili, usiwe na hofu.
Mama, unatoka wapi? Japokuwa hupendi kuulizwa, lakini nakuuliza unatoka wapi?
Dina, mimi sio mwanao, sipendi kuuliza maswali kama hayo. Sihusiki na yoyote wala chochote kile.
Mtu uliyekuwa naye restaurant alikuwa ni nani? Na kwa nini alikuwa na hati za Mr. Rogers? Na nilishasema zimeleta matatizo kwenye familia yao.
Unauliza nini na unauliza mtu gani?
Mama, kama unajihusisha na chochote usije kujuta hapo baadaye. Nimeshtushwa sana na muonekano wako wa siku nzima ya leo, na nimekufuatilia, nimekuona hadi mtu uliyekuwa naye, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kusikia maongezi yenu. Ila baada ya hapo nimeona hakitizama hati yenye jina la Mr. Rogers. Ndio maana nakuuliza hivyo.
Wewe mtoto koma. Naona unavuka mipaka. Sina sababu ya kujibu chochote katika hayo.
Unafikiria nini kuhusu jambo nililokuambia?
Baba, nimeshaweka wazi tangu mwanzo. Nahitaji furaha yako irudi kama kawaida. Ndio maana nimechagua kubaki na wewe hapa mpaka pale itakapotimia, halafu ndio nikwambie shida yangu.
Nataka haki itendeke juu ya kifo cha mke wangu.
Baba, Kambale akikwambia mamba anaumwa, usimbishie kwa sababu ndio jirani yake mtoni. Mwenye uchungu akikueleza juu ya uchungu wake sio jambo la kupuuza.
Najua unapitia wakati mgumu. Nimeamua nipambanie hiyo hali ili ibainike.
Mama, sidhani kama ungefikia hatua hii kama ungejenga utaratibu wa kusema ukweli tangu mwanzo.
Mary, sihitaji maongezi hayo kwa sasa. Nina mambo mengi kweli ya kuyafanya na mengine ambayo huyajui kina chake.
Sidhani kama tungefikia hapa. Vyote hivi ni kwa sababu wewe ugumu wako tu kutokusema ni wapi alipo Dr. Kuria.
Mwanangu, wewe bado ni mdogo sana. Maisha yana siri nyingi na nyingine wazazi hutunza kwa ajili ya faida ya watoto wao.
Katika swala la kutokuniambia baba yangu yuko wapi kwa miaka yote hii, usizani kama mama mimi naweza nikakusamehe wewe. Kamwe siwezi. Maisha yangu yote siwezi. Labda pengine uje uniambie kuwa baba yako ni huyo hapa, hata nafsi yangu itapata amani.
Huna cha kuniambia kwa sasa, kwa sababu kila kitu nimeshajua.
Watu wanaongea tu kwa hisia zao. Yule mama alikufa kifo cha kawaida kabisa cha uzazi na ripoti tayari imekwisha kutolewa. Hivi kuna haja gani ya kufufua tena mambo ya miaka yote iliyopita?
Sasa kama ilikuwa ni kifo cha uzazi, kwa nini hukuniambia siku zote kama mtu alikufa na kifo cha uzazi?
Unajua sisi madaktari Kila siku tunashuhudia vifo vya kila aina. Hivi kweli ingekuwa ni busara mimi kuwa kila siku nakuja kukuambia fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa? Hii itakuwa ni nyumba au kituo cha majonzi?
Hii iko tofauti kwa sababu ilihusisha wizi wa watoto au na kuiba watoto kuwapa wasiohusika, nako pia ni maisha yenu nyinyi madaktari.
Naona sasa umeanza kunitoa kwenye mudi. Haya mambo ya miaka yote yaliyopita sasa yana faida gani kuyajadili kwa hivi sasa?
Wema hauozi na kamwe dhambi haisahauliki, hata kama ilifanywa miongo 9 iliyopita. Ipo siku itafufuka na kukutafuna, na hiki ndio kinachokukumba kwa sasa. Haya, niambie, ulilipwa kiasi gani mpaka ukafanya vile?
Sasa naona sasa umeanza kuijaribu subira yangu. Huku tunapoelekea tutakwenda kugombana. Ni bora ukae kimya na sihitaji kusikia chochote kuhusu hili swala kwa sasa.
Ila mama, mi ningependa kama ungebaki na Lili. Unajua alikuwa anatamani kubaki na wewe.
Ili mradi amerudi katika maisha yangu, basi ataendelea kuniona mimi nipo.
Sawa. Ila mama, nilikuwa naomba nikuombe msamaha. Nikuombe radhi kwa haya yote ambayo nimekufanyia. Ni kwa sababu tu nilikuwa sijui historia yetu.
Binti yangu, mimi nimeshakusamea hata kabla pale hujaniomba msamaha, kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwangu. Wewe ndio umenifanya kuona upendo wa mtoto. Jisikie amani.
Sijampigia Michael. Amepiga hivi, ngoja nipokee. Hello love.
Hello. Naona kimya, hujaniambia chochote mpaka giza linaingia.
Naomba unisamehe sana. Yaani hiki kilichotokea kimeniteka akili yangu kiasi kwamba nimeshindwa kutafuta.
Niambie mpenzi wangu, ni kitu gani hicho mama?
Yaani kwa kifupi ni kwamba historia yako na ya kwangu havina tofauti hata kidogo. Mimi nilichokuwa nakijua, babangu na mamangu walikuwa na ugomvi na babangu aliondoka. Mimi nilikuwa bado mdogo sana.
Oh, pole sana. Na kwa nini imekuwa leo yakumbuke?
Ni kwa sababu tu mimi nilikuwa na dadisi kuhusu haya mambo. Mwisho wa siku babangu alipofika leo, imebidi waniambie ukweli. Na mwisho wa siku nimegundua kwamba wazazi wana siri nyingi sana mioyoni mwao. Lakini kesho nitafunga safari kuja huko. Nitakuelezea kila kitu.
Oh, pole tena. Nikupe pole sana mpenzi wangu. Lakini nakuombea Mungu akupe kifua cha kuyabeba yote haya. Nami nakuombea basi hiyo kesho uje unielezee mpenzi wangu, eh?
Sawa.
Haya baby. Siku njema.
Na wewe pia.
Haya.
Habari yako?
I'm good. How about you?
Ni nzuri kabisa, ila nimeona ukitaka kugonga then umegairisha. Kuna mtu unamtafuta?
Yeah, nihitaji kuona na mwenyeji wa humu ndani. Ila naona muda wangu hauniruhusu. Tamtafuta kwa wakati mwingine.
Nimwambie ni nani wewe?
Haina haja.
Nani?
Dina.
Ingia, mlango uko wazi. Karibu.
Kuna mtu alitaka kugonga lakini akaahirisha, na amesema alitaka kuzungumza na wewe lakini ameona ni usiku.
Ni nani huyo?
Nikuulize wewe, maana mimi simfahamu. Vipi, ulikuwa na miadi na mtu?
Ah, hapana. Sikuwa na ahadi na mtu yoyote yule. Lakini kama haumfahamu, na mimi hata mimi simfahamu, kwa sababu marafiki zangu wote wanafahamu.
Ah, nilitaka kushangaa maana sijawahi kumuona kabisa machoni pangu hata siku moja.
Sawa, okay. Mbona umekuja usiku? Vipi, nyumbani kuna tatizo?
Ah, mwenzangu. Nimefika hapa nikueleze jambo. Huenda hata na unipe mawazo yako. Kuna mtu mama alikwenda kuonana naye. Lakini baada ya mimi kujipenyeza penyeza, nilimfuata mtu huyo mpaka kwenye gari lake. Nilimuona akiwa na hati yenye jina la bosi wangu. Lakini nilipomuuliza mama, alikuwa mkali kama pilipili. Kaka, huoni hapo kama kuna tatizo?
Dina, una uhakika kwamba mama alienda kuonana na huyo mtu? Na uliona hati yenye jina ya hiyo familia?
Aswa, sina shaka juu ya hilo kabisa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Hawa, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.